Ulikuja mtakatifu katika jina kuu la Yesu. Wakati Mariamu Magdalena, wakati walizika Lazaro, hawakuamini kwamba kama ndugu yao watafufuka tena, lakini kwa jina la Yesu Kristo, Lazaro ulikuja Baba, ukamfufua Lazaro, ukamwita Lazaro toka kaburini, neno lako likatimia. Wakati Bwana uliletewa ujumbe, maandiko inasema ulikawia siku 2, lakini kukawia kwako ulikawia siku 2, lakini ulienda ukatoa Lazaro kaburini. Ninajua Bwana, hata kama umechelewa, ninajua hata kama Bwana hujafika, ninajua tena unakuja, unakuja kuguza mtu, unakuja kuinua mtu, unakuja kutendea mtu. Najua Bwana unakuja kuinua nyumba hii, najua unakuja kuinua madhabahu, najua unakuja kuifunika, najua unakuja kuiongeza, najua Bwana unakuja kuiongeza Baba. Ninajua bado uko njiani kuinua maisha ya mnyonge, najua uko njiani Bwana kuinua maisha ya huyu mama, ninajua uko njiani kuinua maisha ya huyu binti, ninajua bado uko njiani kuinua maisha ya huyu kijana, ninajua uko njiani Bwana, ninajua Yesu unakuja, hata kama ukukuja juzi, hata kama ukukuja jana, hata kama hujakuja leo, hata kama utakuja kesho, hata kama utakuja kesho kutwa, ninajua utakuja, ninajua utakuja Bwana wangu, najua utakuja, ninajua utakuja, ninajua utakuja in the mighty name of Jesus. Ninajua Bwana utakuja, ninajua unakuja Baba, in the mighty name of Jesus. Ndio maanake nakuita, ndio maanake nakutafuta, maana maandiko inasema tukulilie Bwana na tukuite kwa bidii, tukutafute kwa bidii, kwa sababu Bwana unapatikana. Ndio maanake nakuita bila kuogopa mwanadamu yoyote, bila kuogopa jicho la mtu, bila kuogopya mtu yoyote. Mighty Father, in the name of Jesus, wakati napokuita najua Bwana unanisikia, najua Bwana unanisikia, najua siku inakuja tu ukatuondolea aibu, najua aibu itaondoka, ukatoe aibu katika ndani ya kina Mariamu, ukatoa maombolezo, maombolezo Baba, hiyo nyumba ya matanga ikageuka nyumba ya amani, hiyo nyumba ya machozi ikageuka nyumba ya furaha, hiyo nyumba ya kutatazika, mfalme wa falme, ikabaki ni nyumba ya furaha in the mighty name of Jesus. Maanake we ni Mungu usiyebadilika. Ninajua kwamba we ni mfalme wa milele. Ninajua Yesu wa majeshi unakuja kuguza nyumba, hata kama ni nyumba inajaa na operation, hata kama ni nyumba imejaa na machozi, najua siku inakuja tu. Bwana wangu, ninajua utakuja. Yesu, ninajua utakuja, ninajua utakuja Baba, na utagusa hii familia. Ninajua Bwana utakuja na utagusa wa watu in the mighty name of Jesus. Utabadilisha, miujiza itatendeka. Ninajua kwa nyumba hii utaibadilisha na itajengeka. Najua Bwana utabadilisha hii nyumba, mfalme wa falme, mamilioni ya watu watakimbia kwako in the mighty name of Jesus. Najua siku inakuja. Hii ni wakati wa kubadilia, hii ni wakati wa kupanda, hii ni wakati wa kulima, lakini siku inakuja, siku ya kuvuna, siku ya mavuno. Najua inakuja in the mighty name of Jesus. Najua inakuja siku ya mavuno, najua inakuja, najua inakuja siku ya mavuno, najua inakuja in the mighty name of Jesus. Najua inakuja siku ya mavuno, najua inakuja, najua inakuja. Siku ya jua itaisha na mvua itakuja, siku ya kiangazi itaisha na siku ya furaha itaingia in the mighty name of Jesus. Najua siku iko njiani, mfalme wa falme uliandaa kwa ajili ya maisha yetu. Najua siku inakuja, siku ya amani. Najua siku ya amani, siku ya furaha. Najua siku ya furaha inakuja, mighty Father. Najua siku ya furaha inakuja, mfalme. Najua siku inakuja, utatupanguza machozi.
Najua siku inakuja yenye utatuondolea huzuni kama jinsi ulivyotoa huzuni katika ndani ya nyumba hii, in the mighty name of Jesus. Najua siku itakuja ututoe mavumbini. The day is coming. I believe in you. I believe in you in the mighty name of Jesus. Naamini kutoka kwako, naamini kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Naamini kutoka kwako, naamini Bwana utatenda, naamini.